Zaidi ya wafanyakazi 100 wa kiwanda cha Lodhia kilichopo mkoani Arusha wamegoma kuendelea na shughuli za uzalishaji mali kwa kile walichodai kuwa wanateswa, kudhalilishwa pamoja na malipo kiduchu ya kazi.
Mfano, nimelipwa hela mwisho wa mwezi imekuja 39,000.
Wamedai kwamba licha ya mazingira ya kazi kuwa magumu, wamekuwa wakipokea malipo kiduchu tofauti na mkataba, ambapo baadhi yao hupokea kiasi cha shilingi 39,000 kwa mwezi, fedha ambazo wanasema hazikizi mahitaji.
Ninao familia, nalipa kodi ya nyumba, kwa maisha yalivyokuwa juu. Chakula sasa hivi kilo ya unga 2000.
Mbali na hilo, wamedai kwamba mmoja wa viongozi wa kiwanda hicho amekuwa akiwatishia kwa bastola pamoja na kuwatishia kuwafukuza kazi pindi wakidai maslahi yao.
Ukitaka, kama unataka haki yako huwezi pata, unatishiwa, unaitwa bastola kwamba unauawa hapa.
Wakiwa nje ya kiwanda hicho cha Lodhia kinachozalisha nondo, wafanyakazi hao wamemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuingilia kati sakata hilo kwa kile wanachodai kwamba baadhi ya viongozi wenye mamlaka ambao hutembelea kiwandani hapo huishia sebuleni badala ya kusikiliza kero zao.
Lakini sasa na uongozi wenyewe unaokuja, kama waziri amekuja majuzi kati hapa, hajaongea hata na wafanyakazi, ameshatoka ofisini, ameishia zake. Umeona? Sasa hapo kweli kuna nini ambacho kile.
Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News ambayo imetembelea katika kiwanda hicho cha Lodhia kilichopo hapa eneo la Njiro jijini Arusha. Hata hivyo, tumepata nafasi pia kuzungumza kwa njia ya simu na uongozi wa kiwanda hicho ambacho afisa mwajiri katika kiwanda hicho amesema kwamba siku ya kesho ambayo ni Machi 29 watakutana na wafanyakazi hao kwa ajili ya kusikiliza malalamiko yao.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Mohamed Ali. Mohamed Ali naitwa. Ni mfanyakazi mimi wa Lodhia Steel. Thibitishwa kuonyesha maslahi kwamba hayanikizi katika hali yangu mimi ya kimaisha. Example, mfano nimelipwa hela mwisho wa mwezi imekuja 39,000. Au nani basic mimi nalipwa mpaka leo nalipwa laki na sitini. Sasa 160,000 mimi hainitoshi. Tumedai ama maslahi kwa muda mrefu sana, tumepeleka hoja zetu za kudai kwamba maisha yamekuwa magumu bosi. Kwa hiyo tunahitaji tuongezwe hichi kipato, lakini matokeo yake hakuna kitu kinachoelekea, umeona. Sasa kwa mfano mimi 39,000, ninao familia, nalipa kodi ya nyumba, kwa maisha yalivyokuwa juu. Chakula sasa hivi kilo ya unga 2000, mchele 3000. Mimi na familia na watoto, na mtoto wangu anatakiwa aende nasari. Nasari yenyewe 30,000 na mlipia baby care. Maisha yatakizi. Cha msingi ninachoomba kampuni yangu iangalie maslahi ya wafanyakazi. Wafanyakazi hapa sio watoto. Sisi ni watu wazima na tuna familia zetu na zinatutegemea.
Naitwa Kleus Pastori, ni mfanyakazi wa plastiki. Mimi hapa juzi kati nilimfuata meneja pale ofisini kuhusiana na mambo ya mshahara. Nilipomfuata mimi nalipwa 145,000 basic. Nilipomfuata meneja pale ofisini kuhusiana na mambo ya mshahara, nilimfuata mara ya kwanza, nikamfuata mara ya pili. Nilipomfuata akaniletea sababu, akawa amenisimamisha kwa siku 7 kwamba mimi siruhusiwi kunani, sirudi kwenda na mfatafata kila siku. Mimi nikakaa nyumbani. Advance nilipewa shilingi 70,000. Mwisho wa mwezi sasa hivi nimepewa 30,000. Ile siku nilizosimamishwa akaniambia kwamba mimi sitalipwa. Kwa hiyo mimi yani afu changamoto nyingine, mtu ukiongea nani, ukitaka kama unataka haki yako huwezi pata, unatishiwa, unaitwa bastola kwamba unauawa hapa. Kama vipi anatoa na nani na t-shirt ambaye tupigane. Kwa hiyo sisi wakati mwingine tunaogopa kwa sababu hatuna kitu. Kama huna kitu uweze nani, huwezi ongea sana. Haki yako tunaomba kwa Mama Samia kama anatusikiliza sasa hivi, yani ajaribu kutembelea sekta binafsi hasa hapa Lodhia, aje asikilize changamoto za nani, za wafanyakazi. Japo kaja hapa juzi, lakini hatujapata nani yote.
Waziri anakuja kwanza ndo unapewa kofia, unapewa viatu, jenzi. Eti waziri akija ndo tupendeze. Waziri akiondoka inawezekana hata zile jenzi ukanyang'anywa, akapewa mtu mwingine. Kama waziri akija ndo tunapendeza, ina maana yeye akiondoka sisi tena hatuna haki yoyote hapa ndani. Vitu vingi sana vimejificha huku. Mngekuwa mmeingia huko ndani, mngesema kweli nyewe watu mnaumia. Tena Mr. Swalehe, nafanya kazi finance. Hey, niko scrap hapo. Sisi tunafanya kazi mzee mkubwa mwanzo mwisho, sawa? Jua mvua ni la kwetu, baridi ni ya kwetu, kila kitu ni cha kwetu.
Na haya matatizo ya mshahara sisi tulishapeleka muda sana. Kila mwisho wa mwezi kuanzia mwezi wa 11 huko tunaambiwa kwanza mshahara utaongezeka. Kila mwisho wa mwezi tukija tukiangalia silipu salari zetu kwanza ni lile lile, ina maana pesa ni ile ile. Sawa? Mimi hapa na familia, watoto wanasoma shuleni, sawa? Nimepewa shilingi 70,000. Kodi ya nyumba nadaiwa labda nadaiwa 120,000. Niambie katika hiyo 70 igaweje? Mama ntilia ananidai kule ndani. Sasa hivi gharama maisha iko juu. Unga sasa hivi ni buku 3 huko dukani. Mchele wenyewe mnaelewa bei ya mchele sasa hivi, mchele uko juu kila mahali. Mpaka huko Kenya watu wanaandamana kwa ajili ya hilo swala la done, msosi, watu wale washibe. Sawa? Sasa sisi tunachotaka sisi, bosi mwenyewe kama bosi aje hapa, kama mshahara hautaongezeka sisi kweli hii kazi tumeshindwa, maana haina maana yoyote. Ni afadhali yule anayekaa mtaani unaweza mkuta hata mfukoni ana 100. Mimi hapa sasa hivi hata nikitoa mifuko yote nimecheka. Hata sifuri sina hapa. Hapa nilipo. Na ni baba watoto hao wabese wawili. Wote wanatakiwa wale wanamtegemea, mimi ndo dingi mwenye nguzo ya familia pale nyumbani. Sawa? Mimi ndo nategemea kwa kila kitu. Umeshasikia? Sijui mafuta yako juu, sijui mchele, sijui sukari iko juu. Na hivyo vitu vyote mimi ndo navinunua. Na hichi kiwanda ninapofanya kazi hapa mimi ndo uzalishaji wangu wa hela huko mwingi sana hapa ndani. Sina kazi nyingine tofauti na hapa. Ingekuwa labda napewa mshahara mzuri ningeweza kufungua hata kibanda cha nyanya huko mtaa. Sawa? Niajiri hata shemeji au niweke hata dogo langu likae pale. Lakini hii pesa naopewa siwezi nikajiongoza kwa lolote. Kila siku nitakuwa nalia shida tu. Ina maana kila siku nitakuja kuwa nakopa kwako wewe Mangi, unikopeshe, nilipe ile 5,000 ili nidai tena 10. Sio utanidai 5, utanidai tena 10 nyingine. Ina maana mimi nitakuwa kila siku ni mzee wa madeni madeni mpaka mwaka unaisha. Sijanunua hata chupi ya kuvaa. Itakuwa ni mambo gani haya duniani tunafanya? Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Bosi mwenyewe tukimueleza bosi wetu kama bosi wetu ni mbabe kwanza, anakuja juu matusi mengi. Ukileta ubabe ukiongea sana kwanza ndio ile saa nyingine kama ndio hivi ukiongea ukionekana unafuatwa nyuma nyuma, huna kazi. Saa nyingine ukiongea sana na kuchomola na kiwekaga huku kimguu cha kuku, watoto wa tauni wanasema anakichomoa huku nyuma, anakutishia au anavua katisheti tupigane, anatuonesha katatu chake hapo. Sisi wenyewe tunavifua, sawa? Na kumpiga tuna uwezo huo tena vizuri sana. Tena vichwa tunapiga vizuri sana, ila sisi tunapenda amani kama Tanzania yetu. Kikubwa ndo hicho. Sisi tunachotaka bana, maslahi ya mshahara yaongezeke, gharama ya maisha iko juu.